Mkoa wa Singida unatarajia kuanza kusambaza vyandarua vyenye dawa kwa wanafunzi wa shule za msingi kuanzia Julai mwaka huu, ikiwa ni jitihada za serikali kupunguza maambukizi ya malaria kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria. Akizungumza kando ya kikao cha uhamasishaji ambacho kimefanyika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, mratibu wa malaria mkoani hapa Dr. Abdalla Bala amesema ugawaji wa vyandarua hivyo kwa wanafunzi zaidi ya 200,000 utaambatana na utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya vyandarua kwa wananchi.
Kwa kushirikiana na serikali kupitia mkakati wa mpango wa taifa wa kudhibiti malaria, mkoa wetu umekuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaenda kupata vyandarua kwa ajili ya kuwagawia wanafunzi wa shule za msingi ambao wao watakuwa kama njia au daraja la kufikisha vyandarua vya kutosha kwenye jamii. Kwa sababu mwanafunzi unapompa kwanza, moja, anakuwa na umiliki na anakuwa anahitaji kufanya hivyo. Kwa imani zetu tunaamini kwamba wanafunzi wanaenda kuwa ni watu mabalozi wema na kuongeza kiwango cha vyandarua kwenye kaya zetu, kwamba kaya nyingi ambazo zina wanafunzi manake zinaenda kupata vyandarua. Hata kama kaya ina wanafunzi watano, sita, wako tayari kupata vyandarua bila kujali wako wangapi kwa kaya. Silaha ya kwanza ya sisi watu wa huduma za afya ni kumwelimisha mwananchi afahamu faida, afahamu matumizi sahihi ya chandarua. Akishafahamu haya, ni imani yetu kutakuwa na mabadiliko ya tabia ambao wataona umuhimu wa matumizi ya chandarua na si vinginevyo. Lakini silaha yetu ya pili, ndio maana tunaendelea kushirikisha viongozi wa ngazi mbalimbali. Ukiangalia leo tulikuwa na kikao cha uhamasishaji kwa viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya ambao tulikuwa nao hapa. Sasa tunaamini kwa kuwashirikisha viongozi wataenda kusaidia kwa kusimamia sheria ambazo zipo za mtu anayeenda kinyume na matumizi ya chandarua, wakaweza kujitengenezea sheria ambazo zitatusaidia wavuvi kuto kutumia vyandarua kwa ajili ya uvuvi au kufugia kuku au kufanya vyovyote vile matumizi ambayo sio yaliyokusudiwa. Katika mkoa wetu wa Singida kwa sasa, kwa maambukizi yanaonekana yako kwa kiwango cha chini, japo kuwa maeneo yanatofautiana katika maambukizi hayo, lakini ukiyachukua kwa ujumla wake, ukichukua kimkoa, ukichukua kiwilaya, unakuta kwamba maambukizi yanaenda yanazidi kupungua, yanatofautiana eneo kwa eneo. Kwa mfano utaona kimkoa tuna maambukizi katika jamii, ngazi ya jamii kwa 2.3%. Lakini ndani humu tuna halmashauri kama halmashauri yetu ya Itigi ina 7%. Kwa hiyo utaona kwamba kuna halmashauri zingine zina kiwango cha juu na zingine zina kiwango cha chini.
Baadhi ya viongozi wa dini ambao wameshiriki kikao hicho wameipongeza serikali kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria kwa kuja na utaratibu wa kugawa vyandarua vyenye dawa kwa wanafunzi ili kupunguza maambukizi na kutoa mwito kwa jamii kuacha mila potofu za matumizi ya vyandarua.
Serikali imetumia pesa nyingi kwa ajili ya kutukinga na malaria, na mpango mkubwa wa serikali ni kufikia 2030 malaria yote iwe imetokomezwa katika upande huu wa Tanzania bara. Kwa hivyo tumepewa nafasi hii ya kupata chandarua bure. Tafadhali uwe ni wito kwa wazazi kufurahi huduma hii. Mtoto atakapokuja na chandarua, sio tu kichukue na kukitunza, hakikisha unakitumia vizuri. Na zimekuwepo imani nyingi ambazo zinaamini chandarua huenda hiki kikawa na changamoto zingine. Nikwambie tu na kukuaminisha kwamba chandarua hiki ni salama na kitamkinga mtoto wako dhidi ya malaria.
Mimi kama mzazi nimefurahia jambo hilo kwa kuwa itasaidia kwa kiasi kikubwa katika kupambana na kudhibiti ugonjwa wa malaria. Na kilichonifurahisha zaidi kutokana na takwimu zilizotolewa na watu wa wizara, inaonekana kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Singida malaria hakuna, huwezi kulinganisha na wilaya nyingine. Ninachoweza ukifanya kupitia hiki ambacho nimekipokea leo ni kuwahamasisha wazazi wenzangu kutumia vizuri hivyo vyandarua badala ya wengine kuvitumia kwa ajili ya kuweka kwenye bustani kwa ajili ya kukinga ndege na kuku wasile mboga zao. Wavitumie vizuri vyandarua hivyo ili hatimaye tuweze kuwa na jamii ambayo malaria ni zero kwa mkoa wetu wa Singida.
Vyandarua hivi vimewekewa mpango maalum, vinakwenda katika shule zetu za misingi katika mkoa wetu wa Singida. Jambo hilo limeelekezwa na wataalamu na tumelipokea. Tunakwenda kuhubiri sisi watu wa dini Tunapeleka makanisani na kwenye mikutano yetu ya kawaida, tutasema ndani ya misikiti yetu, tutawaambia watu jambo hili limekwisha tangazwa na lipo mbele yetu, na wasiwazuie watoto kupokea chandarua. Wengine wakidai vyandarua huwa vina matatizo, huwa vina mambo fulani fulani, wengine wanasema yanadhuru wanadamu, lakini chandarua tunajua ni kinga kwa adui mkubwa mbu.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.